Hiki ni kizazi ambacho kinaishi katika hali ya kutangatanga, kinapita jangwani, kinapita katika mazingira magumu sehemu nyingi. Lakini je, ni mpango wa Mungu apite huko?
Hapo sasa.
Sasa ikiwa ni mpango wa Mungu, hata kama tutaomba hatutapata kutoka. Lakini kama sio mpango wa Mungu wewe upitie katika jangwa hilo, lazima utoke. Yaani hiyo kuna lugha tunaitumia kwamba lazima utoke, lazima utoke katika mazingira. Ikiwa sio Mungu ameruhusu. Na mimi tunasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu mabaya. Never. Mungu hawezi kuruhusu wewe upitie mahali pa kukuumiza, pa kukutoa machozi, pa kukuliza usiku na mchana.
Mabaya.
Mungu amemleta Kristo akalia, yeye ndiye akalia, yeye ndiye akatoa machozi, yeye ndiye aliyeumia, yeye ndiye aliyepigwa, yeye ndiye aliyeteswa, yeye ndiye aliyebeba msalaba, yeye ndiye aliyepanda ule mlima wa majaribu yangu, yeye ndiye aliyepita katika ile bonde langu la uvuli wa mauti. Sasa ikiwa yeye alifanya hivyo, swali linakuja, kwa nini mimi basi niteseke? Kwa nini basi mimi nilie? Kwa nini basi mimi nikose? Kwa nini mimi basi nisifanikiwe? Sasa hapo ndipo tunapotamani tujue kama basi Mungu alitoa maisha ya Yesu kwa ajili yangu. Hapo ndipo tunaenda kulifumbua ile fumbo, ndo kumega mkate.